E bwana, stori kubwa ambayo toka jana inaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni kuhusiana na kile kitu ambacho mwanadada Nandy au Princess wanamuita African Princess amekisema kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unajua Nandy hivi karibuni amevishwa pete na mchumba wake ambaye ni Billnass, au sio? Ya, kwenye ile show ya Homa ile. Kila siku aga anaongea hiki kitu. Nandy kavishwa pete. Kwa wale ambao wanajifanya kwamba wenyewe ni masikio kuziba, yani viziwi, basi waendelee kumfukuzia Nandy, lakini Nandy ni mchumba wa mtu na hivi karibuni tu wataenda kuoana. Sasa jana kitu ambacho alionekana kukijibu kwa mashabiki wake ni kwamba ndoa yao ni hivi karibuni na kila kitu kimesha kuwa sawa. Na unakumbuka kwenye video ya nyuma kidogo nishawahi kuposti nikawaambia kwamba Nandy pamoja na wazazi wake wamekuja kupanga mahali, au sio? Ya, nikaonesha hiyo video, ilikuwa live kabisa. Nandy anapokea wazazi wake, baba na mama yake na ndugu kadhaa. Sasa inavyoonekana ni kwamba mipango ya ndoa tayari ipo karibuni. Kama wazazi tayari wameshakuja kupokea mahali, maana yake ni kwamba kila kitu kinaenda poa, au sio? Sasa Nandy kitu ambacho sasa hivi tena ameweza kukiibua ni baada ya kutangaza kitu kingine kipya kabisa ambacho mashabiki walikuwa hawajui. Kitu kingine kipya ambacho mashabiki walikuwa hawakijui. Sasa ameweza kuposti video ambayo inaonyesha design kama huyu Billnass yuko anamchana nywele, au sio? Ya hayo wanaita mahaba ni uwe. Ya hayo mahaba ni uwe. Kwa wale ambao wana wapenzi, achana na wale ma single boy au ma single girl. Kwa wale ambao wana wapenzi, nadhani mahaba kama hayo ukimfanyia mpenzi wako lazima asichomoe, lazima asichomoke, lazima msiachane. Lakini kama wewe kweli unakuwa busy hata upati time ya kumchana nywele mpenzi wako, basi siku yoyote saa yoyote betri linaweza likachomoka, au sio? Sasa baada ya kuposti hiyo video, Nandy akiwa yeye pamoja na mpenzi wake wanafanya mahaba fulani hivi amazing design, kama wanataka kutoka hivi, I don't know wanaenda wapi. Sasa hapa chini akaja akaandika kwamba hapa ndipo moyo wangu ulipo baby daddy, hatuna baya. Anasema hapa ndipo moyo wangu ulipo, akaweka vimoji fulani vya love, akasema baby daddy hatuna baya, au sio? Sasa kitu ambacho kiliweza kuleta gumzo ni hiki au hili jina la baby daddy. Unajua unaposema baby daddy manake ni baba watoto, au sio? Au baba mtoto. Sasa hapa hivi manake ni kwamba Nandy amemuita Billnass baby daddy. Watu wengi wakaanza kujiuliza kwamba he, tena Nandy kumbe ana ujauzito. Yaani kwa hiki kitu inavyoonekana ni kwamba Nandy tayari ana ujauzito. Nandy tayari ana ujauzito. Sasa kama tunavyojua kwamba Idris Sultani waga ni mtani wa Billnass, mtani mkubwa sana. Na kila siku waga wanataniana na nini na vitu kama vile, au sio? Na unakumbuka hata kipindi kile ambapo Nandy yuko anaongea na mashabiki wake, Idris Sultani aliweza kwenda live na yeye akamwambia kwamba Nandy, right, kama ukiolewa na Billnass basi mimi naacha shughuli yangu ya uigizaji, na kuweza kusema kwamba baba yake Nandy hawezi kukubali hata siku moja Billnass amuoe Nandy, au sio? Ya akaanza kutolea pale mfano za kwa waganga na nini, kwamba alimpeleka Billnass kwa waganga, akaenda sijui kununua nini, hata hapo alipo Nandy amerogwa, ndio maana yupo na Billnass, au sio? Kwa hiyo Idris Sultani waga ni mtu fulani hivi ambaye waga anamtania sana Billnass. Sasa hapa hivi naona akaja ka comment kwamba na kuona tupo na Aristote mwenyewe, tutaweka sana vikao. Anasema kwamba nakuona tu upo na Aristote mwenyewe, tutaweka sana vikao. Nandy akaja akamjibu akamwambia kwamba muache mume wangu huko. Ya, muache mume wangu huko. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Nandy pamoja na Billnass sasa hivi mambo ni mwemwele. Sasa hivi mambo yameiva, mambo yamewiva, au sio? Ya, naona hapa hivi huyu hapa anaitwa Mami Baby Tanzania amekuja kusema kwamba baby, anasema baby watoto, baba watoto. Yeah, alikuwa anamaanisha baba watoto lakini akaandika baby watoto, I don't know. Sasa Nandy akaja akasema kwamba na zaidi, au sio? Ya, kwamba huyu ni baba watoto na zaidi. Yaani si tu wa baba watoto wenyewe bali ni baba watoto na zaidi, au sio? Naona kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba sisi kama in-laws naona kama Faustina ako sawa kabisa na mchumba wake. Anasema sisi kama mashemeji tunaona Faustina yupo sawa kabisa na mchumba wake. Anasema sasa official Nandy, next time na wewe kuwa kinyozi wake, au sio? Ya kwamba next time basi huyu Nandy na yeye ageuke kuwa kinyozi wa Billnass, au sio?
Kwa sababu inavyoonekana ni kwamba Billnass hapo alipo yupo anahangaikia nywele za Nandy. Basi huyu hapa ametoa ushauri kwamba next time basi huyu Nandy naye ageuke kuwa kinyozi. Kuna mwingine akasema kwamba kamati ya chakula tulishaga pangana. Kuna mwingine akasema kwamba mahaba, wanaopendana wanapendana tu. Congratulate Nandy, hold it on tight. Kuna mwingine akasema kwamba njoo nkupe kitu ambacho Billnass anakunyima. Kuna mwingine akasema kwamba yani da omba sana uwe mkubwa. Anasema kwamba yani da omba sana uwe mkubwa. Wanasema wakubwa wana faida, au sio? Ya kwamba mtu kisha kuwa mkubwa maana yake kuna vitu fulani hivi ambavyo ni amazing kwa kweli unakuwa unavipata. So huyu hapa anasema kwamba omba sana uwe mkubwa, lakini sometimes pia ukiwa mkubwa kuna mateso yake jamani. Kutafuta pesa, bado mapenzi atakutesa, wanawake utakuwa nao watakukimbia. Yaani kila kitu ambacho utakifanya sometimes kinaweza kikafeli au kikafaulu. Kwa hiyo ukubwa, wanasema ukubwa ni dawa, au sio? Ya sometimes inaweza ikaponya au ikakuongezea machungu, ikakuongezea maradhi, ikakuongezea vitu vingine kadha wa kadha ambavyo unatamani tu kwamba bora ungeendelea kuwa mtoto. Kuna mwingine akasema kwamba mahaba, kuna mwingine akasema kwamba Faustina na kuona. Kuna mwingine akasema kwamba enjoy admire. Kuna mwingine akasema kwamba life one big fight, kwamba life one big fight. Kuna mwingine akasema naona hapa umeweka vimoji vya love kama vyote. Kuna mwingine akasema kwamba ukiwa na harusi au send off basi usisahau kunistua. Ukiwa na harusi au send off basi usisahau kunistua. Kuna mwingine akasema kwamba Mungu awe nanyi daima, mkaitwe baba na mama, upendo uwe mpaka uzeeni, au sio? Ya kwamba Mungu awe nanyi daima, mkaitwe baba na mama, upendo ukawe mpaka uzeeni. Kuna mwingine akasema kwamba anakubali sana show kama zote stejini. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, shabiki wa Hamisa Mobetto, naombeni jamani, mimi mtu wangu na yeye apate mume. Kwamba eti anamwombea Hamisa Mobetto na yeye apate mchumba, apate mume. Anasema yeye ni shabiki ndakindaki wa Hamisa Mobetto. Kuna mwingine akasema kwamba nakupenda sana Nandy. Kuna mwingine akasema kwamba beautiful couple. Kuna mwingine akasema kwamba hamuna kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba Idris Sultani njoo huko. Kuna mwingine akasema kwamba nenga huyo. Kuna mwingine akasema kwamba kama hujawahi jamani watu wana matusi. Kuna mwingine akasema kwamba nakubali sana hiyo couple. Kuna mwingine akasema kwamba tunakubali na kwa nini msioane hivi karibuni? Jamani, wameshatangaza ndoa na kila kitu kiko katika mpangilio mzuri, au sio? Kwa hivi karibuni tu nahisi wataenda kutangaza ndoa yao ni lini. Kuna mwingine akasema kwamba du tunapenda. Kuna mwingine akasema kwamba happy for you guys. Kuna mwingine akasema kwamba nyie ndo role model wangu. Kuna mwingine akasema kwamba love you Nandy. I say comment za watu hapa ni nyingi sana na nyingi zinamsifia Nandy pamoja na Billnass kwa hatua nzuri, kwa hatua kali ambayo wameweza kuichukua. Unajua swala zima la kuvishana pete alafu na kuandaana kwa ajili ya ndoa na nini ni kitu kikubwa sana, au sio? Yeah, bwana, dropisha comment yako hapo chini na mimi nitaweza kupita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.